Omba pamoja nami maombi ya kuombea vifaa vyako vya kazi. Wewe ni mfanyakazi, ni mfanyabiashara, umeajiliwa mahali, unafanya kazi kwenye kampuni, umejiajiri, chochote unachokifanya, unachokitendea kazi au kile kinachosababisha kazi hiyo ifanikiwe kwa wepesi, hicho nataka nikiombee. Mara nyingi tunakuwa na maombi ya kuombea kazi zetu, uchumi wetu na vyanzo vya mapato yetu, lakini huwa tunasahau kuombea vitendea kazi. Adui anatafutaga vitu kama hivyo kwa sababu anajua ni mahali ambapo huwa tunasahau kuomba. Leo nataka niombe na wewe juu ya hivyo vitu. Chochote kile ambacho kinawakilisha kazi, hata kama ni funguo yako, hata kama ni chochote, chochote, chochote kulingana na kazi ambayo unaifanya, kulingana na chochote, kama ni peni yako unatumia, kama ni biashara yako una bidhaa yote ile, kama unafanya kazi kwenye kampuni, una chochote kile ambacho ni kifaa cha kazi, nataka nikuombee na nikiombee kitu hicho, utaenda kuona mkono wa Mungu ukifanya kazi katika maisha yako. Mipenyo ya kiuchumi itafunguka, malango ya kifedha yatafunguka. Acha nikwambie, kuna wakati tunaona watu wanaotumia miungu ya giza na uganga na uchawi na ushirikina ni kama wanafanyikiwa kwenye mambo yao. Tunasahau kwamba Mungu wetu ni zaidi ya hao. Mafanikio yao ni mafanikio yenye ukomo, ni mafanikio yenye hasara, ni mafanikio ambayo mwisho wa siku yanawarudi kwa ubaya. Tunaye Mungu anayeweza kutubariki zaidi ya hivyo tuonavyo. Watu wengi wanaamini kwamba Mungu anaweza kusaidia, lakini hawaamini kwamba Mungu anaweza kulinda na kuokoa na kuponya zaidi sana na kuwezesha uchumi ukapanda katika kiwango ambacho kilikuwepo mwanzo kwenda kiwango kingine. Unajua, wakati mwingine adui anaweza kuzuia usiende kiwango fulani cha fedha. Yaani ukitaka upate zaidi ya kiwango fulani, matatizo yatatokea, magonjwa yatatokea, uharibifu utatokea. Mwingine umewekewa kiwango fulani kwamba wewe utaishia kwenye kiwango hiki. Ukipata zaidi ya hichi kiwango utarudi tena pale pale, na haiwezi kutokea ukavuka zaidi ya hichi kiwango. Ni lazima ujue kwamba tunahitaji kuomba ili malango yetu na viwango vyetu vipande. Hizo roho za kuwekewa vizuizi, vikwazo au limitation, kwamba tumewekewa limit au umewekewa limit kwamba uishie mahali fulani, namuomba Mungu kwa neema yake akakupandishe viwango. Kuna wengine mko mahali hapa na mnanisikia kwa sauti hii hii, mnafaa kuwa mahali fulani. Maisha ambayo unaishi sio kwako, kulingana na vile ambavyo Mungu amekusudia mambo mema katika maisha yako. Adui anakufanya uishi maisha mengine. Adui anafanya uishi maisha ambayo sio kwako. Ukiangalia watu waliopita kwenye mikono yako unagundua ni wengi. Watu ambao uliwasaidia ni wengi. Na wengine mna watu ambao wanaweza kuwasaidia, lakini wanashindwa kufanya chochote kwenu, wanashindwa kuwasaidia chochote. Ni kweli amelaniwa mtu yule amtegemee mwanadamu, lakini Mungu kama anakupa watu, maanake baraka zako ziko kwa watu. Mungu kama anakuunganisha na watu, baraka zako ziko kwa watu. Yaani pesa yako wewe ipo kwa mtu, uchumi wako wewe upo kwa mtu, connection yako wewe iko kwa mtu. Tunamwomba Mungu atuletee watu sahihi na afungue mioyo ya watu, vibali vyetu vya kiroho virudi, mambo yetu ambayo yalikuwa yamezuiliwa na adui katika mapato na uchumi yaachie kwa jina la Yesu Kristo. Natamka kwa mamlaka niliyopewa, ukaende kuona muujiza wa kifedha, muujiza wa kiuchumi. Nataka niombee sasa bidhaa hizo, na kama hauna chochote kile au kifaa chochote kile, basi unaweza kainua tu mkono wako, ishara ya kujiunganisha na maombi haya. Unajua wakati mwingine kazi na vita, usione rahisi kuwa mahali hapo na usijisahau. Wako watu walikaa kama hapo ulipokaa, leo hii hawapo. Jitie nguvu katika imani na mwalike Mungu katika maombi. Usipuuzie. Maombi ni muhimu kwetu. Ofisi za watu wengi zimewekewa giza. Watu wengi wanafanya kazi lakini chini wamechimbiwa vitu ili wasionekane, vitu visionekane, vibali visionekane. Maombi haya yataenda huko huko na kufungua malango katika jina la Yesu. Asante Mungu kwa sababu ya mtu huyu ambaye amegusa kifaa hiki. Mwingine ameinua mkono kwa sababu iko mbali na kifaa chake. Mungu, ninakusihi kwa neema ulioweka ndani yangu, nenda kafanye muujiza. Malaika wa zamu ninawatuma sasa. Malaika wa zamu, malaika wa ufungulivu, malaika wa uchumi, malaika wa uchumi. Biblia inasema kwamba malaika wako chini yetu na tunao mamlaka ya kuagiza na kuwatuma popote. Nami nawatuma malaika wanaohusika na uchumi, malaika wanaohusika na kazi, malaika wanaohusika na vibali, washuke kwako sasa. Kila roho ya giza ambayo imekamata mikono yako, iliyokamata bidhaa hiyo, iliyokamata kifaa hicho, ili ushindwe kufanya kazi kwa kufikia hatua zako. Mwingine umewekewa kwamba huwezi kuvuka zaidi ya kiwango fulani katika kazi hiyo, katika hicho unachokifanyia kazi. Ninaamuru kwa mamlaka niliyopewa, adui ondoka, achia kuanzia sasa. Achia baraka za mtu huyu. Kama umechafuliwa sura yako, umewekewa uchafu katika ulimwengu wa roho ili usionekane, na kukomboa Katika jina la Yesu Kristo, pokea ukombozi, pokea utakaso na kutakasa. Kama kuna uganga na uchawi au kuna mahali ulijiunganisha na nguvu za giza alafu umeacha, bado yale maroho yanakufuatilia kukuzuia, katika jina la Yesu nakukomboa na kuachanisha na hizo nguvu za giza, na kuachanisha na hizo roho za uharibifu, roho za limitation naziondoa kwako, roho za mipaka kwamba huwezi kuvuka zaidi ya mahali hapo. Ukitaka uvuke, magonjwa yatokee au matatizo yatokee, mafarakano yatokee, ewe roho chafu, achia kuanzia sasa. Achia malango ya uchumi wa mtu huyu, achia kampuni ya mtu huyu, achia kazi ya mtu huyu, achia ofisi ya mtu huyu, achia ujasiriamali na biashara za mtu huyu katika jina la Yesu. Natakasa biashara zako, natakasa kazi yako, natakasa kile unaolifanya, kibali chako, watu ambao walikusahau wakakukumbuke. Huko mwingine umezuiliwa kabisa, watu wanaweza kusaidia lakini wamekusahau, hawaoni umuhimu wako. Na achilia nguvu za Mungu, malaika wa ukumbusho wakawakumbushe watu jina lako, wakawakumbushe watu namba yako katika jina la Yesu. Natakasa vifaa hivyo. Ewe kifaa, pokea upako, pokea ufungulivu na kuombea na kuweka wakfu katika jina la Yesu. Ninakutakasa kama ulinajisiwa, ulichafuliwa katika namna yoyote ile, naachilia nguvu za Mungu kwa mamlaka niliyopewa. Na ibariki kazi ya mikono yako, na bariki mikono hiyo. Wewe uliyeinua mkono, Mungu aende kwa huko kwenye ofisi yako, malango ya pale ofisini, kama umechimbia chochote ili kuzuia baraka zako, ili kuzuia wateja wako, na waita wateja kutoka kaskazini, mashariki na magharibi wakufuate katika jina la Yesu. Nasimama kama Ezekieli, sawa na Ezekieli sura ya 37 kuanzia mstari wa kwanza, wa tano na kuendelea. Mungu alimwambia Ezekieli ya kwamba aende akatabiri, nami natabiri juu ya vitu vyako, natabiri juu ya mifupa hiyo, natabiri juu ya uchumi huo ambao unaonekana unaenda kwenye hali ya kufa. Mungu akauamshe tena, Mungu akaamshe tena malango ya fedha, watu nao wadai wakulipe. Mwingine umefungwa na roho ya madeni, ewe pepo la madeni unayefanya mtu awe mtumwa wa madeni, akipata pesa inaishia kwenye madeni. Toka ewe agano la madeni katika jina la Yesu, ninakutenganisha. Mungu akusaidie upate pesa, ulipe madeni hayo, na kila unayemdai akurejeshee haki yako, na muondolee amani kwa nguvu za Mungu, na muondolee amani kwa nguvu za Mungu, akuletee haki yako katika jina la Yesu. Pokea neema kukumbukwa na kuachanisha na roho za magonjwa, kwamba ukipata pesa lazima uumwe, mtoto aumwe au mtu wa karibu aumwe, na kataa hiyo hali ya giza katika jina la Yesu. Pesa yako ukafanyie kile ulichokusudia. Mwingine uko kwenye ujenzi, Mungu akusaidie. Mwingine unataka ununue kiwanja, Mungu akutetee. Unataka ununue nyumba, Mungu akusaidie. Unataka uboreshe nyumba yako, Mungu akusaidie. Unataka ufanye ujenzi fulani, Mungu akupe neema. Uchumi wako uwe uchumi imara, malango ya kifedha yabarikiwe, kila unalolifanya libarikiwe. Unatamani ukalipe mahali fulani kitu fulani, Mungu akupe neema, Mungu akutetee. Unataka ununue jambo fulani, hicho kitu ulichokikusudia natamka kwa mamlaka niliyopewa kikaende na kutimia kama ulivyokusudia ndani ya moyo wako. Nakataa mambo kubadilika, nakataa adui kuingiliza vitu vya giza. Toka iwe shetani, hauna mamlaka. Nambariki mtu huyu kwa baraka za mbinguni, baraka za Kristo. Malaika wote wanaohusika na baraka wawe juu yako, wabariki malango na kazi yako. Ukakumbuke kuanzia sasa, ukaanze kuona muujiza wa kifedha kwa njia ya namba yako ya simu, kwa njia ya simu yako ikapokee muujiza katika jina la Yesu. Ukungu na vizuizi viondoke, pokea kibali kila uendapo, uingiapo, chochote unachokifanya kibarikiwe kwa jina la Yesu. Mikono yako imebarikiwa na kutamkia ushindi na baraka za Mungu ziambatane nawe. Mungu akubariki na akutendee mema. Na kukumbusha jambo hili, Mungu amekubariki na amekupa neema katika uchumi wako. Mkumbuke Mungu kwa zaka, mkumbuke Mungu kwa fungu la kumi. Wengi wanazuiliwa kwenye hilo jambo. Mungu anawafungua lakini wanasahau kulipa zaka. Lipa zaka kamili mbele za Mungu ili Mungu aweze kufanya agano jipya na wewe. Watu wanaomtolea Mungu zaka ni watu wanaoinuliwa sana. Watu wanaomtolea Mungu zaka ni watu ambao wanawekewa ulinzi wa kutosha katika uchumi wao. Anza kujaribu sasa, mtolee Mungu zaka kwa uaminifu. Jaribu. Ni kweli ni ngumu sana kutoa zaka, inauma, inaleta maswali mengi, lakini lipa zaka. Mungu atakubariki na kukupa neema zaidi. Mungu akubariki. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ayubu Ndelwa. Naamini Mungu amekuhudumia na amekutendea mema. Unatamani uendelee kupokea vipindi vya kiroho na vitoa kila siku? Ingia YouTube kwa kuandika Maombi ni Dawa kwenye kliniki yetu ya maombi. Utapokea ibada mbalimbali na maombi na watoa kila siku. TikTok kuandika Pastor Godwin Ndelwa au Maombi ni Dawa. Ni follow mahali pale. Subscribe kwenye YouTube yetu ili uwe mmoja kati ya wanafamilia. Unatamani kuwasiliana nami moja kwa moja, namba hiyo ya WhatsApp. Mungu akubariki. Wewe ni mbarikiwa, nenda kainuliwe. Uwe na wakati mzuri.